Hii ni zawadi ya kumtumikia, iko kwenu. Lakini Roho wa Mungu ananipeleka mpaka maisha mnayoyaishi. Kuna wakati mgumu sana mnaupitia. Roho wa Mungu ananipeleka, mmekuwa mkiomba maombi magumu sana. Mungu afungue mlango, afanye kitu kwenye maisha yenu. Nafika mahali hamuelewani na mume wako, kuna muda umuelewi, unahisi kama amerogwa. Anakwambia Mungu atafanya, bado umuelewi. Mungu ananiambia nikuombee, niwaombee leo na watoto wako. Mungu ananiambia nimewaleta uwasaidie, maana wewe umebeba kitu kwa ajili yao. Na kilichowaleta hapa hata sijajua, lakini Mungu amewaleta. Sio akili zenu tena. Kuna wazo tu lilikujia la kuja hapa, ni Mungu alikupa hilo wazo. Mungu ananiambia niwaombee eneo la uchumi, kwa sababu inafika mahali inatokea watu wanaona kuna watu wanashauri muachane, huyu atakutesa, huyu bwana hapo, hayo maisha sio wewe. Kila mtu mnayemwomba awasaidie anawasema baada ya kuwasaidia. Nataka niombe neema ya Mungu kwenye maisha yenu. Father, in the name of Jesus. Kwa kuwa umeikanyaga madhabahu hii, ninaomba ikawe ni mwanzo wa wao kustawi. Ninaachilia nguvu yako Mungu ndani yao. Roho inayowapitisha kwenye mateso, nguvu yoyote ya giza inayopitisha kwenye mateso ikavunjike. In the name of Jesus. 1, 2, 3, 4. The name of Jesus. Natangaza kuanzia sasa, roho ya mateso kwenye maisha yenu isiwasumbue tena, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Simama. Tumikie Mungu. Usichoke. Naachilia roho ya kibali. Nafungua sura yako iwe na kibali. Tangu sasa ninavyoongea, uwe na kibali kwa watu wote waliobeba miujiza yako. In the name of Jesus. Amen. Piga Yesu makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ee Bwana unaitwa nani? Ha? Lozi. Ee Bwana uniinue kwa Nikuombee maeneo mawili. Sawa? Naona maisha yako yamejaa maumivu sana. Maumivu sana. Sana. Matukio ya maumivu. Na Mungu ananiambia kuna spirit ambayo ilikuwa inamtesa mama yako. Automatic hiyo vita inakuja na kwako. Kuna vitu natamani kuvisema hapa, lakini Mungu ameniambia nikuombee maisha yako yaende sawa. Kuna maisha makubwa sana Mungu aliandaa mbele yako, lakini kuna asili fulani ya nguvu inatoka kwenye chimbuko lako inakufuatilia. Umeokoka?
Ndio.
Una muda gani kwenye wokovu?
Tokea 2022.
Toka 2022. Umetokea wapi? Sehemu gani? Ndio nyumbani. Unaamini nikikubariki Mungu ataenda kukubariki kweli? Na maeneo mawili ambayo sijataka kuyataja, nataka nikuombee. Nyosha mikono yako juu nikubariki. Baba, ninaomba kambariki Rose. Uchungu na maumivu alionayo yakapate kuondoka. Mungu, ninaomba hivi vitu viwili ulivyonionyesha, nenda kampatie. Na ile nguvu ambayo inampiga vita nyuma yake kutoka kwenye familia, na mtenga nayo tangu sasa. Monitoring spirit ambayo inamfuatilia tangu ameokoka, inamfuatilia ili kumfanya ateseke. Huyu binti hatateseka tena. Ninawatenga na Rose, nawatenga na Rose sasa hivi. Mwachie nyota ya Rose, ufahamu, huduma, neema, nguvu, uzuri wake, kibali chake ambacho Bwana alimpa tangu kwenye tumbo la mama yake. Ninamtakasa kwa damu ya mwanakondoo na ninamweka mbali na maisha yenu.